Macho yote kwenye TV, macho yote kwenye TV, macho yote kwenye TV, mtaona wenyewe, mtazungumza wenyewe. Mliozunguka sana, waliteseka sana, wakaenda mpaka Wydad, wakabonyeza enter, wakasema wa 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 wa, kuna madeni mengi. Macho yote kwenye TV sasa, macho yote kwenye TV, mtaona wenyewe, mtaona wenyewe.
Maswali yako.
Ikiko wapi? Kiko wapi?
Nacheka. Furaha yako na jiwe limerushwa angani.
Eti macho yote kwenye TV, macho yote kwenye TV, mtaona wenyewe. Walizunguka sana, wakajitahidi kuleta figisu, wakafanya kila linalowezekana. Macho yote kwenye TV, mtasema wenyewe, mtaona wenyewe. Kiko wapi? Masaa 72 hajaisha,
Few moments later.
watu wametuma nauli, wamenunua mkongo, mwanaume anafanya kazi huku. Jamani, mbona kesho hizi tayari pointi 3 za kwanza.
Kwa mmeanza kwanza kuwatikisa
Ngoja kwanza. Tuliwaambia sisi kila msimu lazima tuchukue mali kutoka kwao. Umeelewa?
msimu wa jana Shabana.
Kila msimu, kila msimu. Mpaka injinia anapokuwa anasema natundika daruga za mpira, ndio tutastop pale. Wametutambia sana. Wamemleta surprise. Kumbe maneno. Yaani Simba anacheza kwa maneno, Yanga huko anacheza mpira. Mimi nataka niseme, kama kuna mtu anambeza Selemani Mwalimu, anamkashifu kwamba sio mchezaji, mimi Uchebe Yanga nadhibitisha. Mimi Uchebe Yanga, msimu uliopita Selemani Mwalimu ndani ya dakika 90 ametufunga Yanga. Zanzibar. Zanzibar. Selemani Mwalimu anatufunga sisi Yanga. Yale ni makosa ya mwamuzi kumnyima Selemani Mwalimu goli. Ile ilikuwa ni goli clear. Ile ilikuwa ni goli.
Clear.
Ile ni goli.
Clear.
Ni makosa ya mwamuzi. Ni makosa ya mwamuzi. Umeelewa? Kama kuna uwezekano wa kuwapa Simba ubingwa wapewe. Ila kwa sababu ya Selemani alitufunga goli halali.
Mwalimu
Alitufunga goli halali.
Halali.
Na bodi ya ligi walithibitisha ile ni goli halali. Selemani Mwalimu. Umeelewa?
Uelewa vizuri.
Umeelewa? Selemani Mwalimu alitufunga goli halali. Mwalimu Selemani Mwalimu, tuelewane vizuri, alitufunga goli halali. Msimu ulioisha kafanya makubwa kwenye mpira huu. Yanga tujaichukua mtu falafala, tunachukua mali kweli kweli. Kituo alichoanzia kazi ni Fountain Gate, kacheza kwa mafanikio kwenye ligi, alionyesha uwezo mkubwa. Mwisho wa siku Wydad wakamchukua. Simba wakaona hata
Maendeleo.
inakuwaje hapo, sisi tuna shida, wakamleta.
Wakasema wana mahusiano mazuri na
Sasa leo hii una mahusiano mazuri kumshinda mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, popote yeye anaingia. Una mahusiano mazuri kumshinda mjumbe wa kamati tendaji mashindano ya FIFA ya mpira wa mguu, unaweza?
nani unaotaja na jina kidogo kwa
Engineer Hersi, umeelewa? Wewe tuna mahusiano mazuri. Yaani wewe unaweza ukamshinda mahusiano Engineer Hersi? Nakuuliza, kuna uwezekana?
Uwezekani. Uwezekani.
Baba, kwanza mimi nimpongeze sana Selemani Mwalimu. Kweli ameonyesha yeye ni mwalimu. Mwalimu kazi yake ni kufundisha, kumtoa ujinga mtu. Umeelewa? Leo hii tunafundishwa namna ya kutunza mazingira ili kulinda afya yako.
Kujikinga na magonjwa, kwa sababu si ya mwalimu. Hata wewe ungeweza, ungekuwa wewe leo hii nikuulize, ungekuwa ni wewe, ungeweza kukaa sehemu ya watu wanaochafua mazingira?
Nisingeweza, ningetoa taarifa. Ningezitoa taarifa.
Hadi ungekuwa wewe, nikuulize, ungeweza kukaa na watu wanaochafua mazingira?
Nisingeweza.
Alichokifanya sahihi sio sahihi?
Nani sasa?
Selemani Mwalimu
Hayo ni maamuzi na nguvu ya kibunda ndugu yangu.
kwanza yeye mwenyewe ni mwalimu, elewa yule ni mwalimu. Haiwezekani, haiwezekani mtu mwenye akili timamu naenda kuchafua mazingira, hatutegemee huo ndio ushawishi watu waje kwako. Haiwezekani. Ningekataa na niliwaambia,
Kwenda kuingia chumba cha kuvalia kwenda kule kwenye nyumba ya kupanga kilikuwa kitu sahihi.
bado hamjasema, pumzi imewakata,
Hatujasema nini? Kwa mtu anayejua
Sogea, sogea, sogea.
tunawapambanisha.
Aha.
mpira, kwa mtu anayejua mpira na soka la Tanzania, Selemani Mwalimu kwenda Yanga sio kitu cha ajabu.
Sogea, sogea, sogea. Kwa mtu anayejua sikilize mzee kwanza.
Mpira wa Tanzania, Selemani Mwalimu kwenda Yanga sio kitu cha ajabu. Yanga siku zote huwa wanaangalia Simba pale nani anawasumbua.
Aha.
Naanza nyuma, Donjole tulikuwa naye tulimuita OCD.
Ndio.
Alitoka Australia akaja Simba akacheza msimu huu.
Mmoja.
Msimu unaofuata Yanga wakamchukua akacheza msimu huu.
Mmoja.
Mpaka leo Donjole hajulikani yuko wapi. Nakuja kwa Zamoni Mogera fundi pamoja na Hamisi Gaga. Yanga waliwachukua msimu huu.
Mmoja.
Msimu unaofuata wakamchukua Michael Paul Nylon, tulimchukua kutoka biashara ya Shinyanga.
Kwa hiyo Young Africans kila msimu anachukua mchezaji mmoja.
Yanga yani ndio kawaida yao. Kwa mimi siwezi kushangaa, na mnajua ataenda kucheza msimu mmoja au ligi nzima inaweza ikaisha Selemani Mwalimu asicheze. Kwani Mkude yuko wapi leo? Tumtafute Mkude, nungu nungu yuko wapi? Wewe subiri kwanza, wewe subiri, wewe subiri. Wakamchukua mchezaji mmoja anaitwa Method Mogera fundi, tulikuwa naye Simba pale, tulimpandisha kutoka Simba B.
Aha. Sogea mzee wangu, sogea, sogea, sogea.
Sogea, sogea, sogea,
Yanga wakamchukua akacheza msimu, wakaenda wakampofua macho kipofu mpaka leo.
Mmoja.
Ndio ninachokwambia. Kwa hiyo Yanga kuwachukua wachezaji Simba sio kitu cha ajabu, lakini ninachokuhakikishia Selemani Mwalimu si yule anakwenda Yanga. Kwanza pale kakutana kuna mastreka hao watatu.
Watatu.
Kwanza kuna Shalulile, kuna yule aliyecheza kipindi cha pili, kuna yule nao kiwete wao kashapona yule Mzize kashapona.
Zize.
Kwa hiyo Selemani Mwalimu anaenda kuwachagua namba 4, atacheza CRDB Cup lakini sio kwenye ligi. Mimi nakuhakikishia. Ushanielewa?
Mzee wangu ana fact.
Huyu mchezaji tuliyekuwa naye juzi huyu aliyeingia huyu nani huyu Mkongomani huyu
Kutoka Simba.
kutoka Simba, si alienda Yanga juzi, si alikuwepo kwenye sherehe tulimwalika. Nani huyu Mkongomani anacheza mguu wa kushoto?
Kongomani. Alichezea Simba zamani. Nani? Bareke.
ngoja, ngoja, mzee, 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 shikamoo kwanza, naomba nikusalimie.
Bareke alicheza siku ngapi? Bareke alicheza. Sasa wewe unashangaa Selemani Mwalimu. Asante. Asante sana.
Shikamoo, naamini uko sawa, umeamka vizuri na akili timamu.
Marhaba. Niko sawa kabisa. Mimi nimeamka vizuri. Labda mimi nikwambie kwamba hivi, mimi na akili timamu.
Ngoja, nimekuheshimu, nimekuheshimu, samahani.
Labda nikwambie hivi, ngoja twende pole pole. Simba na Yanga mimi sikuanza kuziona leo. Mimi nimeanza kuziona pale Karume Stadium pale kabla hapajaitwa. Wakati huo panaitwa Ilala Stadium kabla hapajaitwa Karume. Kipa Yanga Elias Michael, beki wa kulia Wifu.
Ngoja,
Mtu mmoja anaitwa Hassan Gobos. Kushoto kuna mtu anaitwa Boy Weekends. Omari Kapela namba 4 mkono namaliza Sumani Kilambo baba watoto. 6 captain alikuja kutoka Mwanza alikuwa anaitwa Ephraim. Baada ya mzee Matunda kumkata govi kumtairi ndo akabadilishwa akawa anaitwa Ibrahimu.
ngoja, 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 tutatumia muda mwingi.
Umeelewa? Basi nakuja nimalize. Wewe unajua kwamba mimi sijaanza kuwajua leo hawa mimi nimeanza kuona miaka mingi.
Naomba nikuulize swali. Sikiliza, sikiliza, umesikia?
7 Ibrahim Chitete, namba 8 anacheza Sande
Waandishi.
Ngoja maliza.
babake Haji. 9 anacheza Kitwana, namba 10 anacheza Semuli, 11 kule anamaliza Maulidi Dilunga.
Msikilize sasa.
Umeelewa vizuri eh? Simba goalkeeper tuna Yasani Mlapakolo, beki ya kulia tulikuwa tuna mtu huko anaitwa Cheban Baraza. 3 Mohamed Kojole, 4 Alomwitu mkono namaliza Omari Chogo Mluya. Beki ya kwanza kupiga tiktaka Tanzania. 6 Alidi Abedi, 7 Wile Mwejibe, namba 8 captain Ali Abedi. 9 tuna forena wa kwanza alikuwa anaitwa Michael Sentala kutoka Nigeria, tulimchukua sisi tumemleta Tanzania. 10 Kibadeni, 11 Dilunga. Sikuanza kuwaona leo na wala Yanga sikuanza kuijua leo.
Sawa, ngoja, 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 ngoja.
Umenielewa vizuri eh? Kwa kwangu mimi Selemani sio kitu cha ajabu kwenda Yanga.
Haya, mzee, ngoja kwanza.
Sogea, sogea akupe.
Hatuko kwenye somo la historia hapo. Umeelewa? Tuanze kueleza aliyopita. Wanasema aliyopita si tugange.
Si ndwele.
Yaja.
Wewe ukienda shule, umeelewa? Ukasema umehitimu labda kidato cha sita, kitakacho kutambulisha umehitimu kidato cha sita ni nini?
Si cheti. Ukihitimu chuo kikuu kinachokutambulisha ni nini?
Ndio.
Ni cheti.
Ndio.
Umeelewa? Leo hii tunavyozungumza, mchezaji cheti chake ni makombe. Kama hana makombe, huyo sio mchezaji.
Sabini ndio kwa ndio waliofikisha Simba finali.
Umeelewa? Ngoja sasa, basi ngoja sasa, tulia.
Umeona?
Ndio maana tulia sasa, tulia mzee, tunakupa mambo.
Akiwepo Asmani mambo sasa tunacheza na El Kubla. Usiongopee jamii.
Ngoja leo ngoja ngoja
Vitu Yanga leo hii ni vurugu. Mke hii ni vurugu wanaoifanya Yanga. Lakini leo.
mzee, ngoja
Ndio maana kwa mimi sishangai.
sasa, subiri.
Unaona?
Umesikia mzee wangu?
Sishangai. Selemani Mwalimu kwa Yanga anaongea.
Njoo sasa, njoo njoo njoo. Leo najua hasira ni nyingi, makasiriko, mafuriko yamejaa kila kona.
Mengi mengi sana.
Sisi tunasema tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidieni nyinyi, tuko hapa kwa ajili ya ukombozi wa mpira wa taifa letu. Umeelewa? Leo hii kila mchezaji lazima tamani kuwa na mchezaji mkubwa. Leo hii Selemani Mwalimu kweli unampeleka akicheza na Dimbia, aache kucheza na Shalulile, ingewezekanaje? Inakuja haiwezekani. Leo hii Mwalimu aache kupata asisi kutoka kwa Zakuani na Kagwanda akatafuta Libasa Gwe, inawezekana? Ni vitu viwili tofauti. Kwa mzee wangu, mimi naamini umeanza kufuatilia mpira kwenye TV za chogo. Leo tuko kwenye flat screen, umeelewa? Tunakupa mpira wa kisasa wenye ladha, wenye ambao hata mwenyewe ukitoka uwanjani unasema asha, kweli kiingilio changu hakijaenda bure. Kama ulikuwa kwenye banda umiza, unasema leo 500 yangu haijapotea. Umeelewa? Azam hawajakudhulumu, wameonyesha mechi bora, ndio tunachotaka. Umeelewa? Kwa leo lazima mafundi wakae sehemu moja. Leo hii tukizungumza katika washambuliaji wazawa, Selemani Mwalimu the top one. Umeelewa?
Endelea na kusikiliza.
Hakuna mtu mwingine sasa hivi tunaweza kuzungumza kwenye washambuliaji wazawa. Hata msimu uliopita mpita ulioisha ameonyesha uwezo wake, magoli 9 akiwa anachuana na Prince Dube na yule mgeni kutoka Singida Mose. Umeelewa? Wakati huo pia katika nafasi tunazungumza ya ushambuliaji, hatujazungumza si namba 10, si winga, si nani, mshambuliaji mzawa. Kwa nini tumwacha potee? Tukamwambia njoo kwa mafundi uenjoy soka, wewe ni mchezaji mkubwa, usimalize mpira wako kabla hujawa na kombe. Amekuja kushangilia kombe na
Makombe yenyewe haya makocha makocha yenyewe haya marefu wanafungiwa. Mwaka nyuma, mwaka jana kocha refa sikafungiwa. Jamani, refa kufungiwa leo sasa tunakubali mwenyewe kama Selemani Mwalimu goli alofunga Zanzibar alikuwa goli. Au umesahau
Njoo mzee wangu, njoo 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 mzee, mzee, ngoja ngoja, taratibu taratibu taratibu, una kazi lazima kubali.
mnacheza 12, mnacheza 12. Simba ulisikia mpira alafu refa kafungiwa. Mna kazi ngoja
Bwana, kwa kumalizia, mnawaambia nini hasa kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Yanga bingwa, Yanga bingwa, pointi 3 tumezichukua leo asubuhi saa 11.
kesho.
Umeelewa? Kabla ya bao la asubuhi, hata pale Bongo FM haijapigwa, Yanga tumepiga hiyo.